Karibu sana ndugu mpendwa, tuweze kufahamu moja kati ya faida za kutumia. Pengine unaweza ukawa unatumia ni kama kiungo, ama pengine unaweza ukatumia ni kama sehemu ya chakula, nayo si nyingine ni vanila. Vanila ni msaada mkubwa sana kwenye upande ule wa afya, lakini pia inasaidia sana na mara nyingi imekuwa ikitumika zaidi kuvipa vyakula harufu nzuri ama kuweza kuvipa vyakula ladha ya tofauti, lakini pia imekuwa ikitumika hata katika kutengenezea keki na vitu vingine vya kawaida ambavyo vinaweza vikawa ni kwa ajili ya kuweza kufanyia biashara ama kwa ajili ya kuvipa utamu ambao utamvutia pengine mteja. Lakini ukitumia vanila basi fahamu ya kwamba ina faida lukuki pindi ambapo inakwenda mwilini mwako, pindi ambapo inaingia mwilini mwako. Ni kwamba faida ya kwanza ambayo unaipata pindi ambapo unatumia vanila, basi hii inakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba masuala mazima ya chunusi yanazuiliwa, lakini pia hata kuweza kutibia chunusi, kwa sababu ndani yake kuna viambato ambavyo vinasaidia zaidi kuweza kuhakikisha ngozi yako inasafishwa ama inajisafisha yenyewe vizuri kabisa. Inasaidia kuweza kupunguza kutokea kwa viuvimbe uvimbe ambavyo vinaweza vikawa vinaambatana na mazingira yale ya kuweza kusababisha chunusi ama mazingira ambayo pengine yanaweza yakawa ni ya kuharibu ngozi yako. Kwa hiyo ukitumia vanila hii itakusaidia zaidi, na hii ni kwa sababu hii ina viambato ambavyo ni antibacterial, lakini pia viambato hivi huwa vinasaidia kuweza kumweka mtu sawa kwenye swala zima la ngozi, lakini pia inakusaidia kuzuia kuzeeka kwa haraka, ama tunasema unakuta pengine umri wako ni mdogo lakini unaonekana kama vile ni mtu umekula chumvi nyingi, lakini ukitumia vanila mara kwa mara inahakikisha kwamba ngozi yako inakuwa haijikunji ama haikimbii sana kuliko umri wako. Kwa hiyo unakuwa pengine una umri mkubwa lakini unaonekana kama mtoto, na hii ni kwa sababu pengine unatumia vanila mara kwa mara, na hii ni kwa sababu ndani yake kuna viambatwa ambavyo vinakwenda kuhakikisha ngozi yako pia inakuwa haina mikunjo mikunjo, lakini pia inakuwa haitengenezi mazingira ambayo pengine yakawa ni ya tofauti kulingana na muda ambao utakuwa umeishi ama kipindi ambacho inatakiwa uweze kuishi juu ya uso wa dunia. Lakini pia kuachana na hayo ni kwamba faida nyingine lukuki ambayo unaweza ukaipata kwenye upande wa matumizi ya vanila, hii inasaidia kuweza kuhakikisha kwamba kama pengine una vidonda ambavyo vinaweza vikawa vimesababishwa na kujikata, kuungua, basi vanila ni msaada mkubwa zaidi. Kwa hiyo hii unaweza ukaitumia kama mafuta ukapakaa juu ambapo pana matatizo hayo ya kuungua na mambo yakakaa vizuri, ama ukaweza kupona pasipo kuweza kutumia tiba nyingine ambayo pengine ikawa ina maumivu zaidi. Lakini kwa kupitia pia vanila unaweza ukapona, lakini pia hata ile kwa kula mara kwa mara, hii itakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba inakwenda kuimarisha kinga za mwili wako, na pindi ambapo unapatwa matatizo kwenye ngozi kama ni vidonda, basi vinapona kwa wakati na kwa muda ambao unakuwa ni mwafaka. Lakini pia hii inakusaidia kulinda ngozi yako kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia kwa upande ule wa nywele, basi unapokuwa unatumia vanila mara kwa mara, basi unapata ile nywele ambayo inakuwa ni asilia kabisa. Pengine una nywele lakini wewe unahisi hiyo nywele ni ya kwako, lakini kiuhalisia hiyo nywele imetokana pengine na mazingira ambayo pengine yako ni tofauti na jinsi ambavyo inatakiwa uweze kuwa. Kwa hiyo ukitumia vanila inakutengenezea mazingira ya kuwa na nywele ambayo ni halisi, nywele ambayo itakuwa ni nyeusi, nywele ambayo itakuwa na afya. Kwa hiyo ukihitaji kuweza kuwa na nywele nzuri kabisa, hakikisha kwamba unatumia vanila. Lakini pia kuna wengine wameweza kuitumia hii katika hali ya kuweza kuoshea nywele zao, na hii ni katika hali ya kuhakikisha nywele zinakuwa vizuri. Na wanatumia kiwango robo kikombe cha maji kuhakikisha kwamba anachanganya na maji ambayo yanakuwa ni ya vuguvugu, lakini pia anatafuta na mafuta ambayo yanakuwa pengine ni ya mzaituni anachanganya, lakini pia anaweza akachanganya na mafuta yale ya nazi kuhakikisha kwamba ndani ya dakika 30 basi baada ya kupata joto joto ama vuguvugu anakwenda kuyatumia katika hali ya kuhakikisha kwamba anaoshea nywele zake ama anaondolea uchafu kwenye nywele, na hii pia inasaidia kuhakikisha nywele zinakuwa asilia pia ama zinakuwa katika kiwango ambacho ni bora.
Lakini pia hii inasaidia kuweza kutibu matatizo ya msongo wa mawazo, lakini pia na hali ya wasiwasi ambayo pengine inaweza ikawa imemwingia mtu, na hii ni kwa sababu itakwenda kubusti baadhi ya homoni ambazo zinatakiwa kuhakikisha kwamba unaondokana na hii hali ambayo inaweza ikawa inakusumbua ama kitu ambacho kinajulikana kama vile claustrophobia. Kwa hiyo hii hali inakwenda kukuisha na unakuwa ni mtu ambaye unaishi kwa furaha, lakini pia katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia inasaidia kuweza kutibu tatizo la kichefuchefu. Kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na kichefuchefu, basi ni vizuri ukaweza kutumia vanila. Inaweza ikawa ni kutumia kwenye chakula ama unaweza ukatumia jinsi ambavyo wewe unahisi itakuwa ni sawa, na hii ni katika hali ya kuhakikisha kwamba unazuia matatizo ya kichefuchefu, na hii ni kupitia viambato ambavyo viko ndani yake, lakini pia itakupa nguvu ya kuweza kula mlo wako wa kila siku pasipo kuweza kujisikia vibaya na mambo yakawa vizuri. Lakini pia kuna wale ambao wanasumbuliwa zaidi na matatizo ya kikohozi, pengine hichi ni kikohozi cha mara kwa mara, basi vanila ni msaada mkubwa kuhakikisha kwamba mazingira yako yale yako yanakaa vizuri na unaondokana kiurahisi na matatizo ya kikohozi, lakini pia hata matatizo ambayo yanaweza yakawa ni ya maumivu ya kichwa. Hii inakusaidia zaidi. Kwa hiyo tumia vanila kwa msaada mkubwa. Pia kwenye upande ule wa meno inaweza ikawa ni kwa kusukutulia ama inaweza ikawa ni kwa kutumia kula. Hii inasaidia sana kuhakikisha kwamba mfumo wa meno ama tunasema mfumo wa fizi mdomoni mwako kunakuwa vizuri zaidi. Inaweza ikawa ni kuondoa harufu mbaya, lakini pia kuhakikisha kwamba fizi zako zinakuwa na afya tele, lakini pia unakuwa na meno ambayo hayachomoki ovyo, kwa sababu kuna wengine unakuta kuna meno yanawachomoka ovyo, akila hata nyama kidogo basi meno yanamng'oka. Lakini pia kuachana na hayo, ni msaada mkubwa kabisa kuweza kutibu matatizo ambayo yanaweza yakawa yanatokana na mmeng'enyo wa chakula. Hii ina maana ya kwamba pengine una shida fulani kwenye tumbo, ukila chakula labda tumbo linajaa gesi, ukila chakula fulani labda tumbo linapata shida sana, linaunguruma, ama kuachana na hiyo labda tumbo unaharisha na vitu kama hivyo. Basi kama utakuwa unatumia vanila mara kwa mara kwenye chakula ama kwenye kitu ambacho unakwenda kula, basi hii itakusaidia sana kuweza kuhakikisha hilo tatizo linaondoka ama linakwenda kukimbilia mbali kabisa. Kwa hiyo tumia zaidi vanila kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Kwa upande wa wanawake ambao wanasumbuliwa na matatizo yale ya hedhi ambayo inakuwa na matatizo mengi, inaweza ikawa ni maumivu makali ama inaweza ikawa ni hedhi ambayo inaenda kinyume na mzunguko, ama tunasema inapitiliza muda wake kuliko kawaida, ama inakuwa na damu nyingi sana. Basi ukitumia vanila katika chakula ama katika vitu ambavyo unakuwa unatumia kama mlo wako, hii itakusaidia zaidi kuweza kupunguza haya matatizo, kwa sababu haya matatizo yamekuwa ni shida kwa wengi, na hii ni kwa sababu ya mlo ambao unatumika ni mlo ambao sio kamili. Asilimia kubwa tunakula milo ambayo unakuta pengine ni wa aina moja, siku imepita, ama kuachana na hivyo tunarudia mlo ule ule. Sasa hii mara nyingi kwa mwanamke inakuwaga ni shida sana. Ni bora kwa mwanaume angalau, lakini kwa upande wa mwanamke inakwenda kumsababishia shida kubwa sana, hasa kipindi kile cha hedhi anakuwa ni mwenye maumivu makali sana, ama wakati mwingine hedhi yake inakuwa haitabiriki. Lakini pia kuachana na hayo, ni msaada mkubwa wa vidonda kuweza kutibiwa. Lakini pia inasaidia kuweza kuhakikisha kwamba ubongo pamoja na seli zako za mwili zinakuwa katika hali ya ubora zaidi. Lakini pia hii ni msaada mkubwa kwa watoto wadogo. Pindi ambapo mtoto anaweza kutumia vanila, inaweza ikawa umemchanganyia hata kwenye kikombe ambacho kinakuwa na maji ya vuguvugu, ukamchanganyia hata kijiko kamoja ambako kanakuwa kana hii vanila, ni kijiko kile cha sukari, sio kijiko kile cha mboga. Ni kwamba hii inamsaidia sana mtoto kuweza kumpunguzia homa. Kama mtoto atakuwa anasumbuka na matatizo pengine ya homa, kuchemka sana na nini, basi hii inasaidia sana. Lakini pia hata na magonjwa mengine mengine kwa mtoto inasaidia sana, na hii imethibitishwa kitaalamu kabisa. Lakini pia ndani yake kuna vitu vingi ambavyo ni vya muhimu katika mwili, ama tunasema kuna viambatwa vingi sana. Naomba nikuchambulie kwa haraka haraka hapa. Ni kwamba ndani yake kuna energy ama kuna kiambato ambacho kinazalisha nguvu.
Kinapatikana kwa 14%, lakini pia kuna carbohydrate, hii inapatikana kwa 10%, lakini pia kuna protini, hii inapatikana kwa 1%, lakini pia kuna mafuta ambayo yanapatikana pia kwa 1%, lakini pia kuna dietary fiber ambayo hii inapatikana kwa 0%, lakini pia kuna folate ambayo inapatikana pia kwa 0%, lakini pia kuna niacin, hii inapatikana kwa 3%, lakini pia kuna pantothenic acid, hii inapatikana kwa 0.5%, kuna vitamin A, C, lakini pia kuna sodium, potassium, kuna calcium, kuna copper, kuna iron, magnesium, lakini pia kuna magnesium, kuna phosphorus, selenium, zinki. Hivi vyote ni viambato ambavyo vinahitajika zaidi ndani ya mwili kuhakikisha mwili wako unakuwa na mazingira bora ama unakuwa na afya ambayo ni nzuri, ambayo imeimarika zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutumia vanila, sio kibiashara tu ama sio kwa ajili ya kuweza kutengenezea pengine ni keki ama pindi ambapo unapika labda vyakula fulani ambavyo vinakuwa ni baiti kwa ajili ya kuwaridhisha wateja, lakini hata we mwenyewe ambaye unatumia kufanyia hiyo shughuli, basi hebu jaribu kufanyia matumizi haya hapa, basi utaweza kuona matokeo katika mwili wako ama katika afya yako. Nikushukuru sana, niseme asante. Tukutane tena katika Afya Time tuweze kuangalia vyakula ambavyo vinaweza vikawa ni msaada mkubwa kwenye mwili wa binadamu, lakini pia na maradhi ama matatizo ambayo pengine yanaweza yakapatiwa utatuzi kuanzia kwa njia ya kuweza kujikinga we mwenyewe, lakini pia kufanya utaratibu fulani tu wa mabadiliko kidogo ili kuweza kuondokana na adha fulani. Kwa hiyo vyote hivyo utavipata hapa hapa kwenye kipindi kizuri kabisa, kwenye chaneli yako nzuri kabisa. Niseme asante, tukutane tena.